Kuongea huku ndani nakuuliza. Hatuwezi kuongelea huku ndani.
Sasa vitu gani vya kudhalilishana bwana? Mbona unadhalilisha bwana? Eh?
Kukudhalilisha ndio nini?
Mambo ya huku unaleta ofisini bwana, unaongea bila bosi bwana, maana yake kitu gani?
Hujui majukumu yako wewe?
Kwani siyatekelezi majukumu yangu?
Yapi?
Sikutumii hela mimi wewe ya matumizi.
Sasa wewe hujui majukumu yako kwa mwanao. Hujui kama shule zimefunguliwa? Eh?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Hujui kama shule zimefunguliwa au unamdharau kwa sababu yuko darasa la pili?
Sikiliza bwana nikwambie. Unajua mpaka najilaumu kuzaa na wewe ujue.
Eh.
Imekuwa ni shida. Haya mambo yako nyumbani kwako unayaleta mpaka huku, mambo ya mtoto na msoni kuna ofisi.
Na mwaka huu kwanza ngoja wewe.
Alafu unaongea mbele ya sikiliza bwana.
Nini unanizuia nini?
Sikiliza bwana. Sikiliza basi. Sikiliza bwana.
Unanizuia nini nakuuliza?
Nisikie basi. Yaani mimi najuta kiukweli kuzaa na wewe. Sikufichi. Umeona bwana? Unakuja unaongea mbele ya ofisi, mbele ya wafanyakazi wote.
Tena sasa kwa taarifa yako nataka wa mabosi zako wajue.
Unaongea kitu gani? Ili iweje? Ili iweje?
Wajue tabia zako.
Ili iweje?
Wewe unanidharau sana.
Sikiliza.
Hivi unajua wewe?
Nisikilize Mama J. Sikiliza. Sikiliza Mama J, nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Umeelewa? Nisikilize kitu. Unajua hapa kazini hapa. Unajua sio nyumbani hapa.
Kwa hiyo mi kazi yako inanihusu nini yani?
Kwani mimi sikutumia? Juzi sijakutumia 50,000 wewe. Umeifanyia nini?
50,000 ndio kitu gani yani 50,000? Ulivyokuwa unanifuatilia ulikuwa hujui kama nikoje labda kwa mfano. Eh, umeniachia mtoto pale, umeenda kutafuta mwanamke mwingine tena unafikiri mimi sina roho. Sasa ngoja. We!
Ah, sikiliza basi kwanza. Sikiliza basi.
Nini?
Nisikilize.
Twende ofisini kwako.
Mbona mimi nakutumia hela mwanamke? Mbona unataka kunifanya mimi nifukuzwe kazi bila sababu yoyote bwana?
Sasa naomba 500,000 sasa hivi.
Unachokitafuta unajua utakipata ujue. Umeelewa bwana? Kwa sababu hata hizi 200.
Utanifanya nini? Utanifanya nini wewe?
Sikiliza.
Nipige kelele?
Ah, sikiliza basi kwanza.
Oh!
Unajua kuna kamera hapa unajua. Bosi wataona ndani.
Niache.
Mbona unakuwa sio mstaarabu?
Yaani nataka ujue kwamba sikia wewe nikwambie kitu.
Shida, mbona nakutumia hela, shida ni kitu gani? Majuzi nimetuma laki 50,000, 25,000. Matumizi hayo mtoto ana umri gani matumizi yote hayo?
We nyumbani kwako unatumia shilingi ngapi yani? Kwa hiyo mimi hakusigari wa yule mtoto wako kwamba nimfulie nimulishe bila sipati chochote.
Ah, sasa sikiliza. Kwani nasikia mtoto wenyewe ukai naye umempeleka kwa bibi.
Ukimhudumu. Eh?
Nimesikia umempeleka kwa bibi.
Inakuhusu nini wewe?
Ah, sio unanihusu nini? Siwezi kutoa hela matumizi ya mtoto alafu wewe unajipamba mwenyewe. Wewe mbona kila siku unapendeza tu?
Nisikilize nikwambie.
Usiniharibie kazi bwana.
Nisikilize nikwambie. Hivi unajua kinachoniuma sio yule mtoto. Mi kumlea mtoto wangu mi naweza mwenyewe. Lakini wewe nitakula sahani moja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ujue. Eh, mimi umeniacha hapo umeenda kuchukua mwanamke mwingine kwa sababu mzuri, sio? Kwa taarifa yako utajuta kunijua wewe, utajuta.
Ifike time uwe mstaarabu. Hapa ujue sehemu ya ofisi. Hebu angalia ulivyoropoka mbele ya wafanyakazi, mbele ya bosi.
Nimelopoka mimi.
Ah, umeropoka. Mambo ya familia huwezi kuleta kwenye ofisi hii.
Nimelopoka.
Hii ofisi ya watu, mimi sio ya kwangu. Alafu mimi mgeni hata miezi miwili sina. Si umeelewa? Nisikize ngombe kitu moja. Ngoja ngombe kitu moja. Umeelewa?
Unachomoa pochi, unajua mimi nataka shilingi ngapi? Eh?
Ah, sikiliza basi.
Unajua mimi nataka shilingi ngapi mpaka unachomoa pochi?
Unataka wewe au hela za matumizi ya mtoto?
Ndio ya mtoto huyo. Kwanza mtoto nimemwekea wafanyakazi hawa watatu.
Watatu. Eh.
Umenielewa? Nataka 1,000,000.
Nisikilize basi. Ah, sikiliza basi kwanza. Sikiliza. Shika hiyo.
Ha? Unanipa 20,000? Yaani ni yani?
Si matumizi ya mtoto?
Wewe. Nataka hela. Nataka 1,000,000.
Ya nini? Kwani unanuzia kiwanja?
Umenielewa wewe? Hii ni ya boda boda.
Ah, sikiliza bwana. Huo sasa huo ukorofi sasa. Huo sikiliza.
Na yule mtoto utamhudumia akiwa nyumbani kwangu mpaka anazeeka, ataoa akiwa pale pale, yani wanakaa pale pale na hela zao za matumizi nitachukua kwako. Sasa ifike jioni saa 1 hujaleta hiyo hela, ndio utajua kibudu akiliwi na kuku mweusi akimbizwi gizani. Eh, sawa.
Sawa. Ila sasa milioni 1 kama umenuzia kiwanja?
1,000,000 saa 1.
Eh, mbona unakuwa mkorofi mwanamke wewe?
Ah, ngoja ni
Ah, subiri basi. Basi nenda, nenda mama, nenda. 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 Najuta mimi kuzaa na mwanamke. James, vipi?
Mimi sikuelewi kwa sababu hujapiga hodi, hujafunguliwa mlango pale getini, umeingiaje huko?
kwani kuruka hilo geti ni kazi sana au? Eh? Au nipige hodi kwa sababu gani yani?
Kwa hiyo
Kitu gani ambacho kinifanya mimi nipige hodi? Watu wenyewe hamjiheshimu hata kidogo. Haya ni kuheshimu, ni waheshimu kwa sababu gani yani?
mimi sijakuelewa mpaka sasa hivi maana yako nini mama? Alafu mimi ni mtu mzima unanijibisha ovyo hivi.
Eh. Sasa kwa taarifa yako, kama huko ulikuwa zamani, mmeshauriana kwa umakini sana. Mkasema tumuache huyu mwenye mtoto ahangaike huko, alafu tuchukue cha upedawa tuweke ndani. Kwa sababu mimi sina na kasoro gani yani?
Samani
Kwa sababu sio mzuri tu. Eh?
mama, unasema tumekupa mtoto? Mimi nimeshiriki kwenye hilo?
Yule mtoto anaitwa nani? Anatumia ukoo wa nani?
Hata kama, lakini wewe urafiki wa kupata ule mtoto ulikuwa na Mkwele. Mkwele mimi babake.
Nijibu swali langu nalo kuuliza, yule mtoto anaitwa sijui nani nani, Mkwele nani nani.
Sawa, mimi babu yake, lakini
Sasa babu yake sasa si ndio mtoto wenu yule?
nataka kujua tatizo nini?
Nataka hela za Matumizi tena za kutosha.
Sasa kwani hela mwanzo ulikuwa unapata wapi?
Mshauriane kulipa hela za matumizi nyingi kama mlivyoshauriana kuchukua cha upedawa mweke ndani. Hamnijui vizuri mimi.
Samani mama.
Basi kindoli.
Samani mama, samani. Mara ya kwanza kabisa wewe na Mkwele mlikutana wapi?
Hiyo haikuhusu tu, tumekutana sijui wapi, sehemu za starehe, sehemu za wapi, usiulize. Ninachotaka mimi hapa ni hela ya matumizi. Na mtaniona, yani nitawakomesha mwaka huu mpaka mtajuta. Hamnijui mimi.
Samani mama, nikuulize mara mwisho. Ushawahi kulazwa wewe kwa matatizo yote? Yaani ulitoa utu?
Kwa hiyo mimi ni mgonjwa wa akili, si ndio?
Sina maana hiyo.
Sio kwamba nyinyi na mwanao ndio wagonjwa wa akili, mmeniacha mimi na mtoto tena ameshaanza na kudanua danua na tembea tembea, mkachukua mtu mwingine mkaweka ndani.
Mimi.
Kwa hiyo na yule baba, yani safari mmelikanyaga.
Na mimi nakubali kuchuma chuma ovyo mboga za majani.
Yaani mmelikanyaga, nakwambia nataka shilingi milioni 10 hapa sasa hivi. Mtoto wako.
Milioni 10. Sasa unauza gari, unauza mtoto.
Sasa kaa na huyo mwenzio.
Mama usinishike mimi mkweo.
Huko ulikuwa zamani, sio saa hizi.
Sasa hivi.
Sasa hivi wewe ni mtu tu kama watu wengine. Labda ukikaa na mwanangu ndio nitasema we ni babu yake mtoto wangu. Umenielewa? Sasa kaa na mwenzako uongee naye, mwambie nampa masaa haya matatu ndakuja hapa. Yaani nikikuta hiyo hela hakuna. Hey. Yaani ndio mtajua kama mimi ni mtu mzima au mbovu. Mkwidada yanzegalike. Yaani mmelu yenu.
Sasa wewe unapanda hapo kufanya nini?
Kisa kwa sababu gani?
Usipande, sukuma geti utoke.
Mmelu mwana nene neke mundeke ndiyena. Eti nzegala ndiyena, ndela ndiyena. Ah basi.
Sukuma geti hivi wewe.
Nisukume nini?
Ah, ndugu yangu acha mambo hayo ya kujisonya sonya tu. Kwanza huyu mwanamke mlikutanaga wapi, mazingira gani ili kukutana naye ndio mkakalaga mkazalaga na mtoto eh? Au ndugu zake yeye unawajua? Ulienda kwao ukajua baba yake, ukajua mama yake, hata kama baba yake mama hujajua, ukajuaga hata ndugu yake, hata koro lake moya tu, hata kama la baba yake au mama yake, ndio ukajua huyu mtu sasa ndio anaendana naye sasa. Maana watu wanakuambia boko se kunyoa sabuni, lakini mwanamke kuwa umefeki nyoa, hata mimi hapa nanyoa kwa blaza yeye anyoa vizuri, lakini kosela tu namwambia nyoa kipara. Sasa wewe mwanamke sasa unjoo ushako waka njoo umezalaka na watoto eh?
Malingo, ningombe kitu kimoja. Mimi nimekwambia wewe au kukuhadisia wewe kama rafiki yangu. Yaani unisibu. Na kuona kama na wewe wa pili sasa kule kuninyanyasa.
Wapi nini?
Kule kuninyanyasa kwa sababu yani sikufichi Malingo, sina raha. Najilaumu kuzaa na yule mwanamke. Sikufichi. Nimeachana naye muda mrefu sana. Na mimi mpaka sasa hivi na familia yangu. Umeona bwana? Shida kuzaa naye imekuwa kelo ndugu yangu, kelo. Yaani huyo mtoto kwenye matumizi ndio usiseme. Matumizi kila saa matumizi. Nikilala matumizi, nikiamka matumizi, nikiota ndoto matumizi. Yaani yeye kila wiki, kila masaa mangapi kama 12 au 24 matumizi. Kamwekea wafanyakazi hao watatu. Sasa wewe Malingo, wewe fikiria mwenyewe. Umeona bwana? Wewe mtoto huyu mmoja.
Wafanyakazi watatu. Huyo babake wanafanya kazi wapi? Mwamiki mgodi.
Alafu sasa kila saa yani kuharibu tu. Kaja kazini hatari. Kaosha moto. Bosi mpaka kashangaa. Bosi anataka kuacha ofisi yake kwa sababu mimi hata miezi mitatu sina ofisini pale.
Mi siku moja
Maneno yanamtoka, anatukana, anafanyaje?
poge.
Yaani mpaka bosi anataka kuacha ofisi yake Malingo kweli. Yaani nafika time mpaka mimi nanyanyasika. Yaani mwanamke amekuwa kama mtu akiona mbao tu kakaa, kaeka makazi.
Mimi siku hiyo meshakuki. Meshakwambia wewe ukome, ukome akusu. Kwanza wewe sio Mtanzania, akasema mama itakuwa baka.
Sasa nakwambia mpaka sasa hivi baba akanipigia simu. Kama yule mwanamke kaenda kwake, kamchamba mtu mzima yule babangu, kamchamba, kamzamba, kamchamba, kamdhalilisha, kamjazia watu, karuka nani? Geti. Mlango hajafunguliwa, karuka geti.
Ah, tagi.
Hata yule mwanamke kaanza mazoezi ya karate lini kuruka geti? Mtu kama geti imefungwa, subiri ufunguliwe, gonga. Sasa yeye karuka geti Malingo.
Umezaa sensia.
Ile sio sinzia yule.
Yaani ndugu yangu sasa sikia sasa nikwambie kitu moja.
Yaani yule sinzia na njela mau.
Sasa inabidi uende naye kwa taratibu,
Taratibu gani na utaratibu mama yule?
kwa taratibu.
Hata utaratibu ule.
Sio sasa
Ile reli ya mwendo kasi. Ile reli ya mwendo kasi mwanamke.
unajua nini?
Hafai.
Samaki mkunje ingae mbichi.
Yule kakashakauka na ubichi hajapitia kapita wima. Hata tumalize. Najilaumu, najuta, najuta. Malingo.
Ndugu yangu.
Mimi naenda kwa baba.
Sawa poge eh? Jamani, muangaliage watu wa kuzaa nao. Maana boko se njia ya kupita, utaenda mbele utauliza. Haya ndio ushazaa naye sasa.
Njoo bwana, nishafika hapa Malingo. Niko kwa baba.
Hauko mbali. Haya sawa. Ah, maji unajitahidi bwana.
Achana swala la maji. Kuna mambo mengi ya kuzungumza mimi na wewe.
Baba, kwani shida nini tena mzee wangu?
Hivyo nishai kukutamkia siku moja mimi pressure nimepona.
Hapana.
Nakuuliza kwenye maisha yako nishakwambia. Toka marehemu mamako mimi na pressure. Pressure ikaongezeka. Sasa hivi inaongezeka mara 4. Mwanamke wako, umeona kazi ile? Umeona kazi hiyo? Kazi hiyo.
Ha.
Umeona kazi ile?
Sasa wewe utaumia hapo kwani si ungonge mlango ufunguliwe.
Umeona kazi ile?
Mwanamke jamani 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 jamani.
Haya, mmeshajadiliana au bado?
Ah! Sasa si ungegonga mlango tu ufunguliwe. Mwanamke umekuwa kama mbwa wa polisi kweli?
Yaani nafika tu naanza kunifokea, sio?
Sio kuvokea, sio sawa, sio ustaarabu. Kwa nini uruke ukuta kwa mkwe wako?
Nyinyi mngefungua mlango.
Umegonga we?
Mungefungua.
Anakuogopa nini baba singeshinda kufungulia na baba? Namuua baba yangu ujue kwa sababu ya pressure. Baba na pressure ujue. Utafika time utakuja kumuua mzee ujue kwa sababu yako wewe.
Kwa hiyo kinachowafanya mfungefunge vile vigeti vyenu kwa sababu gani yani? Kwamba mnajiona mna ulinzi sana. Haya, mimi nimeingiaje? Eh? Haya, hiyo hela mmeshaiandaa, maana nisiongee sana.
Kina nani sasa?
Wewe na mwenzako, baba yako.
Mwenzangu nani? Baba yangu mwenzangu? Kwani wewe baba yangu unamshirikisha kwenye jambo hili kwa sababu ya nini?
Nyinyi ni ndugu. Wewe unafikiri kwa mfano bila huyu mzee wewe ungekuwepo? Eh? Tena huyu ndio kiunganishi kikubwa kwa sababu wewe bila huyu wewe ni bure. Unatembea na damu yake. Huyu sasa ndio.
Ah, usimguse babangu bana. Don't touch my father. Don't touch my father.
Sasa huyu ni nani yani?
Nakwambia.
Unamwogopa huyu si dogo tu huyu. Eh?
Dogo. Ah, Maringo.
Huyu si dogo tu.
Fungua geti dogo hiyo.
Sasa ngoja nikague.
Fungua tu. Subiri bwana, usimguse na wewe. Ingia Maringo.
Hata mkiandamana mimi kwangu ni
Odi.
Karibu.
kazi bure tu.
Ingia bwana. Umeona watu wana heshima zao? Mtu anagonga mlango anaingia. Wewe mtu kurupu kurupu unakuja unaruka ukuta. Kama unafanya mazoezi ya kuingia bure uwanja wa Taifa bwana.
Yaani nawaambia hivi, hata
Odi.
Karibu bwana.
mkiandamana.
Kuandamana nini bwana? Vitu vidogo sana hivi.
Shikamoo mzee.
Shida nini?
Nashukuru baba, nashukuru.
Unaona? Anapiga goti. Wewe umekuja umemsalimia babangu.
Habari yako mkubwa?
Umeona?
Sheme wake.
Ah, hii haina faida bwana wewe Maringo.
Awamu
Njoo kae huku.
Kupe binadamu njo mwanadamu yote lazima atusake.
Ah, wewe Maringo bwana, wewe binadamu hapa ushaisha, binadamu hakuna. Ubinadamu binadamu gani bwana?
Wewe sitaki ngongele ngongele hapa.
Ah.
Naomba hela mimi niondoke zangu.
Hela ipi?
Hela ya matumizi ya mtoto.
Hapo
Sasa wewe unakuja kusemea kwa baba anamhusu nini baba?
Kwani baba yako si ndio mwenzio? Hivi unataka nirudie mara ngapi wewe?
Uzi wewe unaona maneno magumu.
We, don't touch me anyway. Umesikia we?
njo measisitiza tu huyo ni mkwe wako.
Usinizoee. Alikuwa mkwe sio saa hizi.
Njo muna mtoto moya na yuyo jamaa huyo mkwe wako tu, ukwe ufukwagi. Ukwe ukufwagi, mushemeje umukufwagi, anakufaga mume na mke tu.
Pole baba.
Matusi hayo unanitukana wewe. Wewe ndio unanitukana mimi.
Pole baba, pole baba.
Mimi naumia mimi.
Pole baba. Usilie baba. Usilie baba. Pole baba. Najua mimi ndo msababishaji baba, nisamehe mie.
Unahangaikia nini lakini unahangaikia nini?
Umeniambia tu lakini uliniambia huyu mwanamke usizae naye mwanangu, umachana naye.
Mama,
Hii tukaluka sababu yako.
Basi.
sheme.
Kwa hiyo mnajiliza hapo ili msinipe hela. Sasa lieni mmalize mnipe hela mimi niondoke. Na leo kama hamtanipa hela, nachukua kilikuu, nabeba ili tengi, naenda kuvunja siso lile geti, nachukua na hilo pikipiki, nitaangalia na kitakachofuatia mna mapikipiki lingine ili hapa.
Kwa ajili ya nini?
Unajua mimi
Matumizi ya mtoto baba.
Ya mtoto.
Sasa chagua mawili. Nitoke hapa nikakae kule kwako,
Wapi?
mama, subiri kwanza, subiri kwanza.
kwa mke wako kule.
Umeshaambiwa huyo mzee anapuesha. Na huyu kijana, na huyu ndio umezaa naye. Alafu ukisema mwenzako, mwenzako, yule sio mwenzake, huyu yule ni mwanae. Sasa mimi nataka nikwambie kitu moto ya busara na basi njoo sikushiki.
Huwezi kuongea mpaka unishike. He, endelea.
Ndio kitu moja ya busara na heshima na kisimamo na kukaa hivi. Ndugu yangu sikia mimi, mzee naomba sikia mimi, na wewe mama sikia mimi. Sasa mimi kitu mwangu hapo nataka niseme tu kimoja. We mama utafanya vijana wengi washindwe kufikiria kuoa kwa haraka na wao kuwahudumia watoto wao, hata kama ikitokea bahati mbaya mtu wamezalaga na mtu ashindwe kusema huyu mwanangu, tutaongeza watoto wengine wa mitaani. Alafu kitu kingine sasa, mimi kwa nataka nikwambie ndugu yangu, sasa unajua kama mtoto kashafikisha miaka 7, haya mambo mama na ndugu yangu mkwele, haya mambo ya kwenu, ya kwenu kabisa. Huyu mzee hayamuhusu. Sababu wewe acha kutuma wewe na wewe acha kutuma wewe. Sasa wewe na wewe ndio mambo ya baba mzee wangu.
Tuye wazi sana. Hii ndio dunia, ndio vijana wa siku hizi ndivyo walivyo, ndio ana mambo mengi sana. Niomba nisamee mimi na wao pia wasamee. Afu mama, wewe kama dada yangu, unawafundisha nini jamii hii? Wanawake wenzako wote unamfanyaga mwanao muhadi.
Unajua nikwambie kitu.
Kweli mwanao anaweza kaa shilingi 100,000 kwa mwezi na michele umetewa mafuta akuka na ngano pia unapelekaga eh?
Nisikilize nikwambie.
Sasa unamfanya sasa huyu kijana asiangalie tena familia yake nyingine. Sababu huku uyalipo mwenyewe eh?
Nisikilize nikwambie kitu.
Uyalipo mwenyewe si ndio eh?
Ngoja kwanza.
Mimi nimesema mzee samehe.
Mi haya yote sio kwamba siyajui, nayajua. Na hata huyo mtoto wangu mwenyewe kwanza, kama na baba yake mwenyewe anamjua, mvivu wa kula.
Mwanao eh?
Robo hamalizi kwa siku. Lakini yote hii tu ni ujeuri jeuri tu, yani najisikia wivu tu. Yani donge tu la wivu ndio limenikaba hapa, yani linataka kunitoa roho. Sio kwamba mimi nataka nije nimvunjie heshima mzee wangu baba mkwe, Na mimi mwenyewe kweli nikiangalia nimeharibu mwenyewe kwa ukorofi wangu.
Umeona eh? Umeona kwani mimi nilikuwa sikupendi wewe?
Umenielewa sijui. Kwa hiyo tu niseme tu baba mkwe, naomba nisamee mimi kweli.
Anakuuliza nilikuwa sikupendi mimi?
Sawa, si ndio ukasema mimi mkorofi ukaenda kumchukua mtu mwingine.
Sasa ukorofi huo ndo unajiharibia kumshirikisha babangu. Babangu na kumuona pressure, unaongea maneno ya kuzalisha, unaruka geti, unanitukana mimi, unakuja ofisini kuniharibia. Unafikiri ukiharibu kuna ofisi mimi nitapata hela tena kumlea mtoto? Usimfanye mtoto mradi. Umeona bwana? Tujenge maisha bora ya mwanetu.
Sawa, nitafanyaje?
Umeelewa? Muombe radhi baba. Umemkosea.
Nimeshamuomba msamaha.
Kumbe una la kwako moyoni. Haujamuomba baba. Baba, baba, usilie sasa.
Baba, nimemuomba msamaha.
Unalia nini sasa baba?
Ila
Unalia nini? Unalia nini?
Hivi kwanza mama, hizo hela zote unazopewa unafanya nini?
zipo tu nyumbani. Basi tufujo tu.
Ah, sasa sikiliza sasa. Uliingia umeruka ukuta. Unatokea wapi?
Njia niliyokujia ndio nitakayotokea.
We mama we, fungua geti utakukumia wewe.
Kwani nafikiri sijui kama ili geti lina geti dogo. Yaani basi tu ni design ya mkwala, niwatishe tu. Haina shida, ila niombee nipate mume, niache kukusumbua.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.